Uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo katika eneo la Mbweni pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam ndiko ambako mchezo wa mzunguko wa tatu Ligi Kuu Tanzania Bara VPL unataraji kupigwa hapa hii leo. Kumbuka Simba bado akiongoza na hawa wote wamechangia pointi 6 ambazo anazo. Wachezaji wakitoka na kuja sasa tayari kwa ajili ya kusaka pointi tatu muhimu dimbani hii leo. Shughuli pande zote mbili, huku akiongoza Mwinyi Kazimoto Mwitura, wakati upande mwingine wa Mtibwa akiongozwa na Dickson Daud Mbekia. Wote wanaelewa umuhimu wa pointi hizi tatu. Waamuzi nao wapo mbele leo hii watakuwa chini ya Omar Mdoe ambaye amesafiri kutoka Tanga.
Uhuru wakipoteza mabao 3-1. Mechi zilizofuata JKT Tanzania akiwa nyumbani alipoteza bao 1-0 kutoka kwa wale wababe wa Mtibwa kwenye mchezo wa kwanza Lipuli, na vile vile Mtibwa yeye alipoteza mbele ya Simba ambao walikuwa wababe wa JKT kwa michezo ya kwanza Tanzania, lakini wako juu ya Singida United pamoja na KMC ambao wao KMC ndio wanashika mkia ama wanabeba timu zote 19, Singida juu yake, lakini Mtibwa na JKT Tanzania wako juu tena. Kuna kitambaa hapo kimevaliwa kwa upande wa Mtibwa Sugar kama wanatafuta taarifa na kufahamu ni nini ambacho kimetokea, kwa sababu JKT Tanzania hawajavaa hicho kitambaa. Kwa hiyo ni kama ni msiba basi unahusika kwa upande mmoja tu wa Mtibwa, na JKT Tanzania wao wenyeji wanaonekana hawajahusika kabisa na hilo.
Waamuzi wa mchezo huu Omar Mdoe akisaidiwa na Arnold Bugado, wote wanatoka Tanga, lakini Ramadhan Kayoka yeye atakuwepo pale mezani kutoka Dar es Salaam, lakini Abdul Aziz Ali yeye anatoka Arusha. Hao ndio ambao watakuwa wakisimamia sheria 17 za kabumbu pamoja na mabadiliko ya kanuni kadhaa ambayo kwa sasa yanaendelea kutumika, wakiendelea kuvuta subra kuwagoja manahodha wa pande zote mbili. Na hiki ndio kikosi kwa upande wa timu ya JKT Tanzania.
Kikosi chao golini yuko Patrick Muntali, lakini nambari 2 anaenda kucheza Michael Aidan Charles. Eneo la kati anacheza Damas Makwaya pamoja na Frank Nchimbi. Kushoto kuna Edward Charles Manyama. Richard Maranya anacheza katika midfield, Mwinyi Mwitula Kazimoto, lakini safu ya ushambuliaji ina Musa Said, Hassan Matelema, Edward Songo anacheza kama wing ya kushoto na wing ya kulia inayo Mohamed Rashid Juma ama Batez, lakini Omar Hassan anacheza kama mlinzi wa kushoto. Katikati kuna Cassian Ponela, Dickson Bekia, Joseph Shindika na Awazi Isa Juma katika eneo la kiungo wa ulinzi, lakini mshambuliaji ni Stamil Mbonde, Lifat Hamisi Msuya ambaye ana goli moja, Ismail Aidan Muesa ana bao moja pia, na Arun Othman Chanongo, kijana ambaye amewahi kupita Simba, Stand United, akafanya majaribio kule katika klabu ya Tupuisa Englebert Mazembe Lubumbashi kule Kongo, lakini kwa sasa anawatumikia Mtibwa Sugar.
Abdallah Mohamed Bahres, coach wa JKT Tanzania, akiwa anaendelea kufanya subra na tafakuri kidogo. Dakika moja ya kuomboleza kifo cha Ibrahim Jeba. Naam, tamati ya dakika moja ya maombolezo. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya Ibrahim Jeba mahali pale panapostahili. Patrick Mwangata akichukua mikoba ya coach mkuu ambaye yeye yupo na timu ya vijana kule nchini Uganda. Omar Mdoe anaweka sawa mambo yake akiendelea kuangalia nini nini. Naam, kabumbu inaanza. Karibu sana katika uwanja wa Meja General Isamuhyo hapa Mbweni, kando kidogo tu la jiji la Dar es Salaam. Henry Joseph Shindika wanaanza vijana wa Mtibwa Sugar kuweka mipango yao sawa bin sawia. Cassian Ponela anawekwa chini pale katikati ya mduara ule. Ismail Aidan Mhesa, Mohamed Rashid Juma anapenyeza moja yeye kumtafuta Musa Saidi. Haya, atafanya nini? Ingiza ndani kule, anaondoa kule Salum Kanon. Jana Cassian Ponela, Cassian. Mwamuzi anasema umecheza madhambi. Damas Makwaya weka chini, mpira upigwe kuelekezwa JKT Tanzania.
Kwenda juu na akafanikiwa kucheza mpira, lakini kwa tafsiri ya mwamuzi ni kwamba alimsukuma.
Ismail Aidan Mhesa, kazi bure.
Ukisikia kazi bure ndo kama ile, licha ya namna ya mipango ambayo alikuwa ameiweka. Ismail Aidan Mhesa atafanya nini? Mhesa anajitahidi kumpelemba, lakini wapi. Omar Hassan giza mpira moja ndani kule.
Jaribio la kwanza on target linafanywa na Rifat Hamis Msuya. Pasi nzuri kutoka upande wa kushoto, kichwa cha kuchumpa kile, lakini golikipa Patrick Mwangata alikuwa amekaa vizuri akaweza kuokoa. Moja kati ya viongozi wa kikosi cha JKT Tanzania, Mabena, muhasisi wa timu hii toka iliposhuka daraja la kwanza, aliweka nia na nia yake ikatimia kwamba timu itarudi na itakuwa na uwanja wake.
Haya, wanaanzisha uzuri kabisa pembeni kule, anakimbia Hassan Mwaterema, lakini yawa wantereza. Haya, bado Mohamed Rashid Juma anaingiza ndani kule, ilikuwa ni hatari, mpira ambao haukuweza kudhania kama unaweza ukawa wa hatari namna hiyo.
Aliupeleka, hesabu za Kado zilikuwa vizuri licha ya kwamba haikuwa mpira ambao umeelekea katika goli.
Anaondoa Michael Aidan Pius. Cassian Ponela anafanya makosa, mwamuzi anaona kadi ya njano, kadi ya njano ya mapema tu.
Ya kwanza katika mchezo, makosa ambayo yanafanywa na Cassian Ponela kwa Edward Songo. Alishamalizana naye, lakini mguu namna ambavyo ulienda kutua haikuwa salama.
Wachezaji watatu wakiongozwa na Stamili Mbonde ameweka ukuta wa binadamu, anaingiza ndani kule Michael Pius, cheza kule Shaban Kado, bado haijaondoka. Mwitula kamata kule Kado, anarudishiwa tena ile ngoma na Mohamed Rashid, anaingiza ndani kule, wanaondoa vijana hao. Mohamed Rashid
Jaribio lingine linafanywa na Mohamed Rashid,
tena kwake Stamili Mbonde katika eneo, anamwekea ndani ya 18 kule, anajiangusha mwenyewe Mhesa. Alikuwa katika nafasi nzuri kweli kweli Ismail Aidan Mhesa, mwenye kazi moto. Inainuliwa tena juu kule na Musa Saidi. Haya, Mohamed Rashid anacheza vizuri kabisa, mlinda mlango Shaban Kado. Moja ya nafasi ya maana kweli kweli katika kipindi hiki cha kwanza.
alitulia akaingia mpaka kwenye 18, anataka kumdanganya, lakini Kado akili yake akamzidi maarifa,
Anacheza uzuri Ismail Aidan Mhesa, mwamuzi anatafsiri madhambi ya wachezaji wakati mwingine. Haya, anaachua Rifat. Rifat kamata mlinda mlango kule Patrick Muntari. Frank Nchimbi anawaiwa vizuri kabisa na Rifat. Stamili Mbonde atafanyaje? Stamili Mbonde cheza kule Patrick Muntari, ufundi wa hali ya juu, alikevu ule mpira. Kama singelikuwa makini Patrick Muntari, nyavu zingekuwa zinatabasamu.
akawaza tofauti na wengi ambavyo walikuwa nadhani inaweza kuwa. Ameupeka mafuta karash, lakini unamuona Patrick Muntari hesabu zake zinakuwa vizuri, anaupa safari mpira.
Jana wenyewe lazima wajue haya. Inaingizwa kona moja ndani kule, moja kwa moja nje, kona nyingine. Mmoja wa wachezaji ambao wamedumu kwenye ligi kwa muda, ingiza ndani kwa anajibu Michael Aidan Pius, awekwa tena vile vile, kina kwenda nje.
Eneo la kati wamedhibitiwa kweli kweli, Maranya pamoja na Mwinyi Kazimoto, lakini walinzi nao makosa wamekuwa wakifanya mengi na ya kujirudia rudia,
Mwamuzi anamwambia Michael Aidan Pius, umemfanyia madhambi Ismail Aidan Mhesa. Kabumbu itapigwa kwenda kwenu na kadi ya njano ya pili katika mchezo wa leo.
na ni walinzi pekee ndio wanapata hizi kadi.
Anaangalia afanye nini Songo. Anawekewa tena Maranya, anaingia uzuri kweli kweli. Haya, Edward Songo Junior cheza kule, vijana wa Mtibwa. Haijaondoka bado kizaizai, pasi na kwa haina macho ile. Wanaanza JKT Tanzania.
Anabembeleza ndani ya 18. Haya, piga tikta Musa Said nje. Mabena anacheka.
Kwa nataka afunge bao la video na wakijua faida kwamba inawezekana ikawa ni muda ambao Mtibwa wamerelax kwa kuamini kwamba imeshindikana, saizi tusubiri kipindi cha pili. Leo anakosekana. Kumbuka kulikuwa na taarifa za kufiwa kwake na ndugu yake.
Dakika 45 kutoka uwanja wa Meja General Isamuhyo Mbweni hapa jijini Dar es Salaam. Timu zote mbili zinamaliza dakika hizi 45 huku kukiwa hakuna mbabe, si JKT Tanzania wenyeji wala Mtibwa Sugar ambao walionekana kudhibiti mchezo kwa muda mrefu zaidi, lakini hiyo haijawasaidia. Lakini nafasi ya pekee na adhimu kabisa ilipotezwa na huyo kijana mwenye rasta unayemuona mbele yako, Mohamed Rashid Juma. Alisalia yeye na mlinda lango Shaban Hassan Kado. Mbwembwe na madoido ambayo alitaka kuyafanya yakafanya washindwe kupata nafasi hiyo ya dhahabu katika dakika 45 za kwanza. Hivyo wanakwenda kupumzika wakielewa kabisa kwamba wana kibarua kigumu cha kurejea tena katika dakika 45 za pili katika mchezo huu wa leo. Takwimu hizo zinaonyesha kwamba mambo hayakuwa yameelemea sana kwa upande mmoja, mambo yalikuwa ni kama nakaribiana hivi kwa mujibu wa takwimu zenyewe, lakini sasa kitakachosalia ni dakika 45 za pili ambazo ndizo zitakazoamua nani atakuwa nani. Dakika 45 kutoka uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Mimi Nurdin Selemani, mwenzangu ni James Samuel. JKT Tanzania 0, Mtibwa Sugar nayo 0, ambako ndiko ambako JKT Tanzania wapo. Na kabumbu imeshaanza dakika 45 za pili hizo, anatoa boko. Haya, Stamili Mbonde huyo anarejeshiwa kule mlinda mlango Patrick Muntari. Kanoni anarusha mpira moja ndani ya 18 kule, Rifat Hamis alijitahidi kuucheza lakini imekuwa ni rahisi kweli kweli kwake Muntari Patrick. Anakimbia kwa kasi kweli kweli. Amewahi Hassan Mwaterema, atafanya nini? Yupo ndani ya 18, hakuna mtu anautoa. Salum Kanoni naye anaondoa. Kazimoto nje, bado yupo na ule mpira, anaanza anawekewa tena, inapotea. Mwamuzi anasema madhambi, anatafsiri Richard Maranya amemfanyia madhambi Awadh Salum Juma, kadi ya njano ya pili, ya tatu kwa mchezo, ya pili kwa upande wa JKT Tanzania. Richard Maranya anafuata nyayo za Michael Aidan Pius.
Aliingia 50 kwa 50 akampelekea blush ile.
Naingiza mpira moja ndani kule, gongo wa kichwa, bado hujaondoka nini? Mwamuzi anasema madhambi uliyatenda Stamili Mbonde. Yake nambari 15 Dan Ruben Lianga, giza ndani kule, cheza uzuri Kasen Ponea, anakuwa ni kona Tanzania. Ingiza mpira moja ndani kule, anauruka, bado hajaondoka, cheza na kupiga ngumi yule Shaban Kado, na anaendelea kurudi katika eneo lake kujiimarisha zaidi. Kazimoto penyeza, lakini wapi, Musa Said Kimbu ameshaanza. Dan Ruben Lianga anawekewa tena kule, Lianga anaweka ndani kwa kona,
Kwa kupitia maeneo ya pembeni JKT Tanzania kutoka maeneo mbalimbali.
naingiza mpira moja ndani kule, cheza uzuri, anaokoa tena. Daudi Dickson Mbeki anawanusuru Mtibwa.
Amecheza kichwa vizuri na kuondosha hatari ile, lakini kipindi hicho ni Awadhi Isa Juma anaenda kukutana na Awadhi Salum Juma kupita Simba, lakini anatokea kule Zanzibar.
Ingiza tena kona nyingine ndani kule, cheza kule, madhambi anatendeka Dhahir bin Shahir, lakini alicheza uzuri zaidi Shaban Hassan Kado, yupo chini akigarauka pale.
Uzuri wa kuwa na kipa mzoefu ni kuwaongoza wenzake kwa mifano. Mara nyingi hesabu zake ama anticipation ile kwa upande wake imekuwa ni nzuri zaidi.
Maeneo ambayo anaenda akitoka kutoka kwenye mstari basi anafika anahakikisha anaucheza, lakini kwa sasa mpira ulikuwa kwenye himaya yake na akafanyiwa madhambi na Damas Makwaya.
Wanafanya mabadiliko, anakwenda nje Hassan Matelema, nafasi yake inachukuliwa na Adam Omar. Adam Omar, moja ya jambo ambalo James analisema, anasema kwamba huwezi ukawa na rasta alafu usijue mpira. Mhesa anamwekea tena Salum Kanoni, anaingiza ndani kule, cheza vizuri kule, lakini Patrick Montali anaweka katika himaya yake. Anakwenda Daniel Ruben Lianga, lakini pia anakuwa mrefu zaidi kwake.
Kugongana mwishoni huko.
Ingiza mpira moja mrefu ndani, Ruben Lianga anagonga mpira huo, aliwahi. Haya, kipa hayupo. Daniel Lianga anajaribu hivyo hivyo, Daudi Dickson beki anaondoa kwenye eneo lake. Richard Maranya anaingiza hivyo hivyo, Maranya kamata kule, Shaban Karo.
Jaribio zuri nje ya 18, mpigaji amefanya vizuri, lakini goalkeeper pia alikuwa kwenye nafasi nzuri.
Nani anatoka sasa, anatisha pia, unababatiza. Naingizwa tena ndani kwenda Manyama, Richard gongo wa kichwa, bado hajaondoka. Omar, mwamuzi anasema hakuna penalty, twende. Tayari wachezaji wa JKT Tanzania walianika nguo. Mwenye kazi moto na Michael Aidan Pius. Hakukuwa na
Alikuwa anaomba lakini hakukuwa na penalty. Kwa jaribu kumwadaa, kumpressurize ili aweze kuadaika na ujanja wake, lakini mwamuzi unaweza ukampa kongole pale.
kabisa. Muda huu lazima ucheze nao kwa tahadhari. Naam. Dakika 90 za mchezo kati ya JKT Tanzania dhidi ya Mtibwa Sugar zinakamilika katika uwanja wa Meja General Isamuhyo. Omar Mdoe, mwamuzi wa mchezo wa leo, anamaliza kwa kusoma dua Shaban Kado, na anaipiga piga ile milingoti kusema haya, kazi ya leo ambayo ilikuwa imetuleta hapa ndio hivyo imehitimika. Mengine tutayajua mbele ya safari. Kwa sababu angalau sasa tunapata pointi moja timu zote mbili baada ya vipigo vya awali vinapata pointi moja moja katika mchezo huu wa leo. Waamuzi wa kabumbu hii ya leo wakiongozwa na Omar Mdoe, wasaidizi wake ni Arnold Bugado na Abdul Aziz Ali, wawili wakitoka Tanga, mmoja anatokea Arusha. Wanamaliza shughuli yao hapa na hivyo tena ndo wanaondoka. Dakika 90 za machozi, jasho na damu zinakamilika hapa katika uwanja wa Meja General Isamuhyo. Moja kwa moja sasa tunakwenda kwake Timzo Karugila ambaye yupo kwenye touchline kufanya interview na wachezaji wa pande zote mbili.
Shukrani. Dakika 90 zimemalizika katika uwanja wa Meja Jenerali Michael Isamuhyo na timu zote zikigawana pointi moja moja. Na ikumbuka kama nilivyokuambia awali, wakati wakiingia katika dimba hili kila mtu alikuwa sifuri, lakini leo kila timu inaondoka na pointi moja. Nikianza na wageni kutoka Morogoro kwa wakatamiwa Mtibwa Sugar, Mohamed Rashidi, Dickson Daudi, mmeingia katika uwanja huu mkiwa hamna pointi hata moja, lakini unadhani mmefanikiwa kwa kuondoka na pointi moja mkiwa away, kwa sababu mchezo wa kwanza mlianzia nyumbani?
Nadhani jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu away unajua mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo pointi moja tulioipata tunashukuru sana.
Tatizo ni nini kwenye safu ya ushambuliaji? Unadhani nini kinatokea? Mbona bado kunakuwa kama kuna kitete hivi?
Nadhani wao wenyewe umakini, nadhani umakini unakuja na mtu mwenyewe. Naona. Kwa hiyo ukiambiwa fanya hiki unafanya hiki. Lakini umakini ndio unatakiwa. Kwa hiyo makosa ya umakini. Nadhani mechi zao wataendelea kujirekebisha.
Unadhani kukosekana kwa Salim Kimba katika mchezo wa leo ambapo amekuwa ni majeruhi na ikawa na yenyewe kuna chochote ambacho kimesababisha kukosa pointi labda tatu?
Nadhani wachezaji wote ni muhimu kwenye timu. Hamna tegemeo. Unaona? Kwa hiyo kukosekana kwake sio kwamba sababu tumekosa pointi tatu. Hamna.
Tukutakie kila la heri katika mechi zinazofuatia.
Inshallah. Inshallah.
Hayo yalikuwa ni ya Dickson Daudi, nahodha wa timu ya Mtibwa Sugar ambaye amechukua mikoba ya Nditi, na sasa namgeukia Mohamed Rashid. Tuanze na lile goli ulilokosa. Tatizo lilikuwa wapi? Ulidhani umeotea au ni ulishikwa na kigumizi fulani?
Niseme kwanza namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo. Alafu vile vile ile chance niliyoipata mimi nafikiri ilipangwa iwe vile, kwa sababu ule mpira akati nataka kuhama umenigonga na mguu wa kushoto ukaenda kwa kipa. Yeah.
Mmetengeneza nafasi nyingi sana kuliko wapinzani wenu, lakini mnashindwa kuzitumia. Tatizo liko wapi unavyohisi?
Hamna tatizo. Mchezo mpira wa miguu bwana una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kusuluhu, alafu vile vile kuna kufungwa. Mimi nafikiri riziki yetu ilikuwa leo ni kila mtu apate pointi moja moja. Alafu kikubwa kwamba bado tuna mchezo na biashara. Nafikiri tunaweza tukafanya maajabu.
Daniel Lyanga na Samuel Kamuntu ni washambuliaji wakongwe kwenye ligi hii. Unadhani kama wangelianza tangu mwanzo, huoni kama wangeweza kuleta mafanikio yoyote katika mchezo wa leo?
Hapana, kwa sababu timu yetu na kikosi kikubwa. Kwa hiyo yoyote anayoanza anaaminiwa. Hicho ndio kikubwa zaidi.
Haya, mechi bado zipo na tunawatakia kila la heri katika mechi zinazofuatia.
Inshallah.
Haya, tumesikia pande mbili zote, kila mtu akiweza kuzungumza aliyotokea, lakini dakika 60 90 zikimalizika ni pointi moja moja, kwa maana ya kwamba matokeo yakiwa suluhu. Mimi langu jina ni Sports Lady Timzo Karugira, ni kurudisha kwake Nurdin Selemani pamoja na James Samuel waweze kuhitimisha matangazo yetu.
Kabumbu katika uwanja wa Meja General Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam imemalizika kwa timu hizi mbili kuonekana kitakwimu kwamba kabumbu ilikuwa ni ya ushindani, mmoja akifanya vizuri katika kipindi cha kwanza Mtibwa Sugar, kipindi cha pili kikiwa ni kwa upande wa JKT Tanzania, lakini juhudi, jitihada zote ambazo zimeonekana, ngoma imeendelea kulala bila bila. Umekuwa nami Nurdin Selemani, mwenzangu ni James Samuel. Dakika 90 kutoka uwanja wa Meja General Isamuhyo. JKT Tanzania wa wenyeji 0, wageni Mtibwa Sugar 0. Kwa heri kwa leo.